Najua maisha yamekuwa magumu naye. And you know sisi ni Waafrika.
Yes.
Na kuna mambo ambayo tumelelewa tukijua, tumefunzwa tukijua. Unaelewa, tumefunzwa tukijua vile vile.
Yes.
Jamaa anasema kwamba yeye anashangaa na tabia ya mke wake. Mke wake huwa hataki wageni. Na si kutaka tu wageni Munai.
Kwa nyumba, yes. Yes.
Unajua kuna wakati ambapo unaweza kuwa watoto wako wanacheza kule nje. Alafu sasa lunch zifike.
Yes.
Watoto wamekuja na marafiki zake pale, wanajua food, wanajua watoto wanajua harufu ya chakula ni chakula. Ugali imeivana pale, omenas, nini nini shaiva.
Yes.
Ai. Baba anakasirika juu anashangaa sasa unajua ukionyesha watoto kama hawa tabia kama hii, watakuwa wanadamu ambao yes.
Watagrow na hiyo tabia pia hao.
Yaani mama anafukuza watoto live.
Yes.
Anaambia endeni kwenyu, sisi tunataka kula.
Na si ndio hivyo ndio kunaendanga?
Endeni kwenyu, watoto, wakati wa kula umefika, endeni nyumbani kwenyu, lunch inapikwa pia.
Si hivyo ndio kunakuanga Tina?
So amejaribu kumfunza, kumjaribu kuambia mke wake usiambie watoto hivyo. Hata kama ndio hutaki kuwapatia, hata saa zingine by the way, anaweza pika lunch na watoto pale, hata afadhali wakule saa 10.
Yes.
Afadhali aahirishe lunch mpaka saa 10 kwa sababu kuna watoto kwa hiyo nyumba, watoto wa majirani kwa hiyo nyumba.
Na kuna watoto Tina pia kama hao pia wale wajanja.
Yes.
Unachelewesha chakula tena watakaa na wewe mpaka saa 1. Eh?
Ndio nasikia unauliza kwani nyinyi kwenyu hamwendi kwenyu? Acha hata hakuna mtu kwetu, mlango ilifungwa. Mama anakuja saa 2.
Sisi kwetu walikuwa wanaambiwanga endeni kidogo, mnaye nataka kulala. Yes, wakishaenda chakula inawekwa juu ya meza.
Mbona analala na sahani kwa meza?
Sasa kazi kwangu.
Unalala.
Wewe tena huwezi kula fuka fuka watoto wa watu tena, kuna wengine tu wanazoea tu kula kula kwa watu. Sasa hii imefika pale unaambia.
Ai.
Na kwanza inakuanga risk tena kupatia kwanza mtoto wa mtu kitu kwako.
Ni kweli.
Anaweza kuwa tena alikula kitu mbaya huko tena alafu akuje tu kwako wewe umpe tu kitu kidogo tena ikwe oh, ulikuwa unataka kuua mtoto wa watu.
Ni hatari sana. Aharibikiwe. Unajua unataka umeroga mtoto wa jirani.
Ai, pale sasa chakula unaambia tu kweli tena kama mzee wa nyumba.
Yes.
Yes, sasa ni sasa tutakula kila mtu kwao. Toka.
Are you serious?
Kwenda nyang'au, si ndio?
Mako mwite nyang'au.
Kwenda na mchezo huko nje. Kwenda kabisa.